Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, kama unavyoona nyuma yangu ni mlango wa kuingilia uwanja wa Taifa, na hii ni maadhimisho ya siku ya wiki ya kilele cha Simba Sports Club. Kama unavyoona mashabiki ndio hawa hapo wamepanga mstari sasa hivi kwa ajili ya kuingia ndani, na nyomi la watu ambao liko hapa, sidhani kama uwanja huu unaweza ukawatosha watu hawa, maana ikumbuko leo ni siku ya nane nane, lakini pia ni siku ya kilele cha Simba Sports Club ambapo wananchi wengi wamejitokeza kwa ajili ya kuwapa sapoti timu yao ya Simba. Kama unavyoona watu wamekuwa ni wengi ambao wamehudhuria siku hii ya leo, na kwa namna moja au nyingine ni kweli watu wamekosa kuvaa jezi mpya ambayo ni ya Simba, lakini wamekuja na jezi zile zile kwa namna moja au nyingine kuonyesha mapenzi na timu yao. Na hao naona ni baadhi tu ya mashabiki ambao wanakuja na wameamua kuja na vibe lao kama hivyo unavyowaona. Wako na Kigoma kama sikosei, na wanapiga Kigoma, wanakuja nacho uwanjani kwa ajili ya kushangilia siku ya Simba. Bwana, hili ni shangwe kubwa sana kwa siku kama hii ya leo. Tuliona siku ya wananchi, lakini tunaona siku ya Simba imekaaje. Watu kama unavyoona shangwe limekuwa jingi, na wana bendera yao hapa, wanasema Simba Sports Club, Mzasa. Hii Mzasa sijui ni wapi ndugu yangu. Mzasa A, kama unavyoona ndo hili hapa bango lao. Simba Sports Club Mzasa A kwa B. Bana, kama unavyoona hao ni mashabiki wa Simba. Yaani mashabiki wa Simba wameamua kuja kuisupport timu yao kwa namna moja au nyingine, na kama unavyoona wamekuja na benibati lao. Unaona wanafanya fujo kwa namna moja au nyingine hapo mbele ya kamera yako kama unavyoona, ila ni kwa sababu ya timu yao special ya Simba. Hakuona kwa sababu wamekosa jezi mpya wasije kwenye issue kama hii, lakini wamekuja leo even though wamevaa ile ile jezi yao ya msimu uliopita. Hii ni mapenzi kiasi gani kwa timu yao ya Simba Sports Club kama unavyoona.
Simama kidogo basi. Simama sasa.
Onyesha hii. Ionekane hii. Tunaomba bango letu lionekane kidogo.
Linaonekana. Kambele hapo, kambele. Bwana, inakuwaje sasa?
Safi, inakuwaje kaka?
Poa.
Uko poa?
Bwana, naona mapema sana mmeweza kuwasili leo.
Ndio, Simba ya moto. Simba ya moto haipimiki baba.
Vipi mtaweza kuvunja rekodi yenu leo? Tumeona watani wameshindwa kujaza uwanja.
Kama kawaida. Show show. Haina kufeli bro. Kama kawa ni show show. Haina kufeli.
Tazama kikosi siku hii ya leo. Unadhani mtu anakwenda kufa ngapi hapa leo?
Hapa 4 bila. 4 ni za kuanzia bro.
Shughuli haitaharibiwa kama watani?
Haiwezekani hata kidogo. Piga kelele kwa Simba yake. Piga kelele. Show show. Kama kawaida, show show. Kama kawa.
Nakwambia 4 bila. Wanatoka 4 bila. Wanarudi kwao bila. Hii ndio Simba Sports Club. Hii ndio Simba. This is Simba Club.
Unaona mchezaji gani siku ya leo katika pitch? Unatamani kuona nani katika uwanja akifanya vizuri leo?
Nikwambie kwamba Simba wote watafanya vizuri, sio mmoja mmoja, wote kuanzia namba 1 mpaka namba 11 wote
Washabiki wa Simba.
Nimepita kwenye comment za mashabiki wa Yanga wanasema mchezaji mpya mzungu ambaye mmemsajili alikuwa yupo yupo tu, hana lolote.
Hawana lolote hao, hawana lolote, kwani mchezaji wao?
Tunakwambia hivi, Simba Simba hatuna maneno.
Tunakwambia hivi leo Tunakipiga,
Simba sisi ni vitendo.
Huyo watamuelewa ni Mwarabu au mzungu.
Simba hatuna maneno. Sisi Simba ni vitendo. Masuala ya maneno waachie wale Mandonga FC. Sisi tunafanya kazi. Sisi mpira tunaujua. Tunachotaka sisi timu kubwa. Hatutaki kelele, tunataka vitendo. Masuala ya kutaka mchezaji.
Tunachotaka sisi ni mchezo. Sisi tunasajili wachezaji, wachezaji wenyewe wana viwango, sio maneno. Hatutaki magazeti sisi, hatutaki nyewe waandishi wa habari muwe mnaongea habari ambazo hazieleweki. Tunataka sisi vitendo uwanjani zaidi. Wanaongea sana alafu uwanjani sifuri. Maana yake nini? Wale sasa hivi kwanza wanaitwa Mandonga FC.
Sawa, juzi umewatazama kwenye mchezo wao dhidi ya Vipers. Kiwango cha wachezaji wao wapi unawazungumziaje?
Kina nani sasa?
Wale bado wakina Bigirimana, wakina Aziz Ki.
Mandonga FC, Vinyesi FC. Au mimi sizungumzii kwa sababu ukiangalia ball position toka mpira unaanza, asilimia kubwa walikuwa wapinzani ndo wanaweza, ila Yanga hamna kitu, ni maneno, kelele ambazo hazina maana. Oyo, sisi tawi letu ni zaidi. Sisi Simba hatutaki maneno, tunachotaka sisi ni masuala ya mpira. Washabiki wa Simba tunapenda mpira, sio maneno. Ni hayo tu. Oyo.
Mtazamaji, tumeingia ndani ya uwanja wa Taifa kwenye siku ya Simba Sports Day ambayo inafanyika hapa uwanja wa Taifa leo tarehe 8 mwezi wa 8, tunaita 8/8. Na kama unavyoona huu ndio uwanja, mashabiki ni kama hao wanaingia kwa ajili ya kwenda kusupport timu yao pendwa, kuangalia kikosi kipi ambacho kimesajiliwa 2022, lakini pia kuangalia uwezo wa timu yao, even though kuna baadhi ya watu wamesema kuwa kwa sasa hivi sidhani kama Simba itachukua tena ushindi, ubingwa na nini, kutokana na kwa mara ya kwanza msimu uliopita Yanga amechukua ubingwa. Kiupande huu kwa wakiangalia msimu huu wa sasa hivi ambao ya Simba wamesajili upya, wategemee kubeba ubingwa hatujui. Tuende tukaangalia kikosi kipya cha Simba Sports Club kwenye siku ya upendo ya Simba Day 2022 ambayo inafanyika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona mashabiki ni hao hapo, wengine wanapiga picha kwa ajili ya kusupport timu yao. Kwa namna moja au nyingine, ukitazama wengi wamevaa jezi za msimu uliopita. Hii ni kuonyesha even though wamekosa jezi ya msimu huu, lakini bado wanaisupport timu yao na wanaipenda timu yao, na ndio maana hii leo tunawaona hapa uwanjani kuvaa wakiwa wamevaa jezi yao ya zamani ya msimu uliopita. Kwa namna moja au nyingine ni mapenzi na ndio maana ikapelekea leo uwanja unakaribia kufurika kutokana na mapenzi ya wana Simba. Hii ni Simba Sports Day ya 8/8 na inafanyika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona mashabiki ndio hao hapo, wamekuja kwa ajili ya kusapoti timu yao pendwa Simba Sports Club, na ndio hivyo unavyoona watu wamekuwa wengi, mashabiki wamekuwa wengi wanaingia, na kwa namna moja au nyingine tunaona mashabiki wameitikia ombi la Simba Sports Club kuwepo hapa kwenye uwanja huu kwa ajili ya kuisupport timu yao. Mashabiki ni wengi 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 mno. Mnyama leo anaenda kuitambulisha kikosi chake kipya ambacho amekisajili mwaka 2022. Tutegemee kuona mambo mengi yakitokea ndani, lakini pia kaa nasi mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya kupata updates zote kuhusiana na Simba Sports Day siku hii leo. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa Simba Day. Kaa nasi ili tuendelee kukupa update zote. Hii ni Mbengo TV, mimi naitwa Lane na leo nimekusogezea update za mpira. Hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa, hii katika sherehe za Simba Day 2022.